Maimartha ameibuka hapa na stori nyingi kadha wa kadha ambazo nimeona nikusogezee mwana 2gether. Stori ya kwanza ambayo Maimartha kaanza nayo ni penzi la Masha Love na Mose Iyobo. Kwa sasa unaambiwa limekufa. Penzi la Masha Love na Mose Iyobo kwa sasa unaambiwa limekufa. Hawa watu walianza kama utani. Walianza kama utani. Lakini ndio hivyo, kumbe bwana walikuwa serious kweli. Mose Iyobo na Masha Love walianza kama utani, kumbe bwana walikuwa serious, penzi lilikuwepo safi. Na kwa mujibu wa Maimartha unaambiwa kwa sasa hilo penzi limekufa ambalo limechukua takriban mwaka mmoja, eh? Yeah, kama mwaka mmoja, mwaka unafika kabisa, kama sio mwaka basi miezi kadhaa, miezi mingi mingi hapo. Masha Love na Mose Iyobo kwa sasa unaambiwa ili penzi kwisha nai, kwisha habari yake. Maimartha amempigia Masha Love na kuzungumza naye kuhusiana na penzi lake na Mose Iyobo kufa. Tusikilize hapo mazungumzo ya Masha Love na Maimartha.
Hatuambie tu imekuwaje akaachana na Mose Iyobo jamani? Yaani dakika za jioni hivi. Masha mama, Masha manyonyo,
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Masha ni ndugu yangu, lakini sina jinsi inaita. Manake unaambiwa siku hizi Masha mama.
Eh.
He, mwenzangu nasikia mmeachana we na Mose Iyobo. Kitambo hicho watu mnasiri. Tumpigie tena. Masha ashajua jambo limenifikia, jambo natamba nalo.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Asante
Tafadhali jaribu tena baadaye.
jamani. Unaambiwa Masha na Mose Iyobo jambo limekufa, kama mkeka umechanika eh. He. Sijui walichofanyana, imekuwaje sijui, ni vipi sijui, lakini li jambo limefanyika tangu mwaka jana. Mose Iyobo hamtaki Masha, Masha naye hamtaki Mose Iyobo. Mambo yamekutana angani, vita ni vita. Sasa hapa ninavyokwambia, nendeni haraka haraka kwenye akaunti zao, utakuta picha zote za mahaba zimefutwa, na wale watu walikuwa wakipiga picha, jamani, wanapendezana. Mose aliendana na Masha bwana, Masha pia aliendana na Mose, lakini ndio mipango ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi wadogo zetu. Wadogo zetu mnajua kuchagua waume. Haya, Masha ndo huyo, jambo kashalielewa. Ninavyomjua hapo atarukaruka, nyonyo atalipeleka kushoto, nyonyo atalipeleka kulia. Hebu ngoja kwanza mambo kwa ushahidi kabla sijamaliza.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Haya, kashajua damu kubwa tena, ndo niko mtamboni. Masha sio kwa ubaya, ukiachana na mwanaume sema we bado mdogo, we bado mbichi, we bado mzuri. Si unaona ziwa linapaa angani hilo, inabidi utafute mwenza wako. Jamani, nawatangazia jamani, Masha yuko single, Masha yuko single eh. Nampigia Mose Iyobo.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable.
Kama ambavyo tunatoka kusikiliza Masha Love, Maimartha akaandika kuwa penzi la Masha Love na Mose Iyobo limevunjika. Tumezungumza na Masha Love, yupo na nani kwa sasa? Mbona Masha Love ni mtu mzuri? Mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu kiukweli ni mengi. Huyu akaja akasema, he, mbona sina taarifa? Huyu ni Karima Story. Anasema kuwa hana taarifa kuhusiana na penzi la Masha Love na Mose Iyobo kufa. Huyu akaja akasema mtafute Juma Lokola akwambie. Huyu akaja akasema kama wewe huna taarifa basi sio kweli. Kwa sababu kwamba mambo kwa ushahidi, mbea huyu bora wewe Karima Story.
Huyu anasema Kalima Story, kazi ya kusema ya watu kwenye kwamba kazi kusema ya watu kwenye kipindi chenu. Phew. Huyu anasema Kalima Story, hutaki kuishi na watu vizuri. Anasema mimi ningelikuwa nakupa ubuyu wa motomoto tena wa kuvuka maji. Huyu akaja akasema kuwa shangana wewe kwanza Kalima Story. Huyu anasema wewe kama nani sasa? Kwani wanakudeti wewe mpaka uwe na story? Wanamwambia Kalima Story. Huyu anasema Maimartha una habari nyingi sana. Huyu anasema huyu rais ndio hata kwenye fekero kuu, kwamba ndio hata mwenye fekero kuu, maana hawana aibu wote hawa. Huyu akaja akasema yule sijui kama si isti. Huyu anasema Mai atakufa mdomo wazi walai, kila kitu anakijua yeye kama Mungu yani. Huyu akaja akasema anasemaje huyu? Huyu akaja akasema vibonge hatuachani kizembe, vibonge hatuachani kizembe. Not my point. So huyu hapa anasema vibonge waga hawaachani kizembe. So inawezekana Mashalavu na Mose Iyobo hawajaachana kwa mujibu wa huyu. Huyu anasema jamani, tunazeeka vibaya, tunazeeka vibaya. Kwa wiki moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema hii habari ni ya kweli, alivyokata simu kwa hasira. Kwa wiki moja ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema Masha mama, Masha manyonyo, anasema ila shangazi Mai, kazi yako ni ngumu sana. Huyu akaja akasema ni kidogo sasa. Huyu anasema kwamba nitajipenda maisha yangu yote. Nitajipenda mimi maisha yangu yote. Huyu anasema umbea kazi kweli kweli. Kwa hiki emoji ya kucheka. Mai anaweza hata akawa na taarifa za diwani wetu, maana kafumaniwa jana. Huyu akaja akasema utaniua ndugu yangu. Diwani gani tena huyo? Kafumaniwa. Kwamba eti Mashalavu anaweza akawa hata na taarifa zetu, taarifa za diwani wetu, maana kafumaniwa jana. Kafumaniwa na nani tena? Nani huyo diwani? Huyu anasema yani wewe Masha, yani wewe Maimartha, Masha yupo poa na alilipigania sana penzi lao. Sema Mose Iyobo anamchukulia poa sana Masha na naona sio type yake, lakini yeye ndo mwanamke aliyekuwa na muhendo. Siku si nyingi Mose Iyobo atamkumbuka Manyonyo. So hapa anasema kuwa Mashalavu alikuwa anampenda na kulihendo sana penzi lake na Mose Iyobo, lakini ndo hivyo Mose Iyobo alikuwa analichukulia poa penzi lake na Mashalavu. Huyu anasema nani kakwambia habari hiyo? Wewe mwanaume mwenyewe yuko wapi wa kumkumbuka Mashalavu? Huyu akaja akasema kwamba sasa wewe kuweza mtu anajizalilisha vile mitandaoni eti ndo mwanamke wako? So huyu hapa anasema eti Mashalavu asingeweza kukaa na Mose Iyobo kwa sababu Mose Iyobo Mashalavu ni anajizalilisha sana mitandaoni, so Mose Iyobo inakuwa kitu inamkata.